Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya lugha ya Kiarabu. Leo tutazungumzia kuhusu aldhamair au almudhmarat, yaani viwakilishi kwa Kiswahili tunasema. Ni neno lolote lile ambalo ama jina ambalo ni kiwakilishi cha mzungumzaji au mwenye kuhutubiwa au ambaye hayupo, kama tutakavyoona katika kipindi hichi. Mpenzi mtazamaji, kabla ya hayo tufahamu ya kwanza, katika lugha ya Kiarabu aqsamul a'dadi thalatha. Katika lugha ya Kiarabu makundi ya idadi ni matatu. Kuna aina tatu za idadi tofauti na Kiswahili. Kiswahili kuna umoja na wingi peke yake. Kuna umoja na wingi unaanza kuanzia viwili, kuanzia namba mbili basi inahesabika huo ni wingi katika lugha ya Kiswahili. Ama katika lugha ya Kiarabu wingi unaanza nambari tatu, unaanza kuanzia vitu vitatu, tofauti na Kiswahili na lugha nyingine. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu tuna aina tatu za idadi. Tuna almufrad, umoja, tuna almuthanna, uwili, na tuna aljam' ambao ni wingi ambao unaanzia tatu na kwenda mbele. Mpenzi mtazamaji, mifano yake katika lugha ya Kiarabu tunasema kwa mfano kitabun, kitabun mufrad, kitaban vitabu viwili muthanna, tukiongeza alif na nun mwisho inakuwa ni muthanna. Kutubun ni wingi kuanzia vitatu na kwenda mbele. Pia katika vitendo hali ni hiyo hiyo. Yaktubu ni mmoja, yaktuban tukiongeza alif na nun wanaandika wawili, yaktubun wanaandika wingi kuanzia watatu hadi kwenda mbele. Tukirudi katika upande wa aldhamair, viwakilishi viko vya aina tatu, Kuna dhamairul mutakallim, viwakilishi vya mzungumzaji, vya anayezungumza, na kuna almukhatab, viwakilishi vya anayehutubiwa, na kuna dhamairul ghaib, viwakilishi vya ambaye hayupo. Almutakallim, katika aina ya kwanza ziko dhamair mbili, kuna ana na nahnu. Ana mimi, nahnu sisi. Ana ni mmoja akiwa mwanamke au mwanamme, mimi anayejizungumzia. Nahnu ni wengi kuanzia wawili na kwenda mbele. Na nahnu ni dhamiri peke yake katika lugha ya Kiarabu ambayo haina tofauti baina ya uwili na wingi, yaani wingi wake unaanza kuanzia namba mbili, kinyume na maneno mengine yaliyobakia katika lugha ya Kiarabu. Tukija katika almukhatab, viwakilishi vya anayehutubiwa, tuna anta, anta, au unaweza ukasimamia kwa sukun ukasema ant, ant, maana yake wewe mmoja mwanaume. Kinyume chake anti, wewe mwanamke, anti. Antuma, nyinyi wawili, wakiwa wanawake au wanaume, au akiwa mmoja ni mwanamke au ni mwanamme, yote unatumia kiwakilishi hicho hicho kimoja. Antum, antum, nyinyi wengi wanaume, nyinyi wengi wanaume. Antun, nyinyi wengi wanawake. Katika upande wa alghaib, upande wa alghaib kwa wale ambao hawapo, kuna huwa, yeye mwanamme, hiya, yeye mwanamke ambaye hayupo, huma, huma, wao wawili, wanawake au wanaume, vyote ni sawa. Au akiwa mmoja ni mwanamke na mmoja ni mwanamme, vote ni sawa. Hum, wao wengi wanaume. Hun, hun au hunna. Hun ukisimamia kwa sukun, hunna ndo asili ya neno linavyotamkwa. Wao wengi wanawake kuanzia watatu na kwenda mbele. Kwa mfano, ana fallahun, Ana fallahun. Na hapa lazima kiwakilishi kiendane na sifa katika idadi. Ikiwa kiwakilishi ni cha mmoja, na lazima sifa iwe ni ya umoja, na ikiwa kiwakilishi ni cha wawili, na sifa pia iwe ya wawili. Fallahun ni umoja pia, ni mkulima mmoja. Nahnu fallahun, nahnu fallahun. Tumetumia fallahun, tumeongeza wau na nun kwa sababu ni jamaa, ni wingi. Nahnu ni wingi, kwa hiyo pia tunatumia wingi. Hatuwezi tukasema nahnu fallahun, itakuwa haijaendana, kiwakilishi na sifa hazijaendana katika idadi. Anta talibun, anta talibun, anti talibatun, anti talibatun. Tunaona maneno mingi katika lugha ya Kiarabu, hasa sifa hutofautishwa baina ya sifa ya mwanamke na ya mwanamme kwa ta marbuta, ta iliyofungwa mwisho wa sifa ya mwanamke. Sifa ya mwanaume talibun, ikiwa unamkusudia mwanamke utaongeza ta marbuta, utasema talibatun, anti talibatun. Au wakati wa kusimamia unaweza ukasimamia kwa ha, ukasema anti taliba. Antuma taliban, antuma taliban, nyinyi ni wanafunzi wawili wa kiume. Antuma talibatan, antuma talibatan, nyinyi ni wanafunzi wawili wa kike. Tunaona kwamba katika muthanna unaongeza alif na nun, unaichukua ile ile ya umoja, sifa katika hali ya umoja almufrad, unaichukua ile ile sifa ya umoja ili uipeleke katika uwili muthanna, unaongeza alif na nun. Ikiwa ni mwanamme kwa mfano talibun, unaongeza alif na nun, inakuwa wanafunzi wawili wa kiume. Na ikiwa ni wa kike talibatun, unaongeza alif na nun, inakuwa ni wanafunzi wawili wa kike talibatan. Antum tullabun, antum tullabun, nyinyi ni wanafunzi wengi wa kiume. Antunna talibat, antunna talibat, nyinyi ni wanafunzi wengi wa kike. Na endapo ikatokezea kuna mchanganyiko baina ya wanawake na wanaume, utatumia dhamiri ya kiume. Dhamiri ya kiume ina nguvu zaidi kuliko ya kike. Endapo itakuwa kuna mchanganyiko baina ya wanawake na wanaume, kwa mfano unataka uwaelezee wanafunzi ambao ni mchanganyiko wa wanafunzi wa kiume na wa kike, au unataka kuwahutubia, utasema antum tullab, nyinyi ni wanafunzi, na utatumia dhamiri ya kiume na sifa ya kiume, na itakuwa wanawake wanaingia humo humo katika hali hii. Huwa saihun, huwa saihun, hiya saihatun, hiya saihatun. Namna ndo ile ile ya mwanzo, baina ya sifa ya mwanamke na mwanamme kuna nini? Kuna ta marbuta, ndio tofauti. Huma saihan, huma saihan, huma saihatan, huma saihatan, hum suyahun, hum suyahun, hunna saihat, hunna saihat. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa katika clip hii na tutaendelea katika vipindi vinavyokuja. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.